Now we come back, we prepare for this league match, and it's important for us to win.
How do you see yourself in Tanzania Premier League?
I hope I will score too many goals, and what is important, we will win every match.
How do you see the competition?
In Tanzania?
Yes.
Yeah, it's aggressive, it's hard, but I think we have quality, and we will win every match in league.
Okay. Have you ever make a connection with your some players? Do you have any friends?
Yeah, it's very good. Yeah, of course, they are good guys, and I enjoy.
Okay. Which one is your friend?
I have a lot. I don't want to tell just one.
Okay, anything, any comment to Simba fans?
Yeah. I like Simba fans. They are best. They are very good.
Thank you. Mlete mzungu wewe, mlete mzungu, mlete mzungu sasa, mlete mzungu, mlete mzungu wewe, mlete mzungu, mlete mzungu. Bwana, huyo ndo DG Dejan unayemuona mzungu, mzungu kweli kweli wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Alitamba sana huyo bwana, si mtu mwingine, yeye mwenyewe anaitwa DG Dejan. Wenyewe wana Simba wanapenda kuimba mlete mzungu, mlete mzungu, mlete mzungu. Mimi naimba kama vile wana Simba wanavyopenda kuimba. Wana Simba wengi wanapenda kuimba mlete mzungu. Bwana DG Dejan, ngoja nikupe tu kwa takwimu zake. Huyo ndo DG Dejan unayemwona hapa, mzungu wa klabu ya soka ya Simba katika michezo miwili, michezo aliocheza dhidi ya Asante Kotoko na mchezo aliocheza jana dhidi ya Al Hilal. Mzungu alipata kucheza takriban dakika 55 michezo yote miwili. Mzungu aliweza kupiga pasi zisizopungua 79. Mzungu huyo huyo alitoa clear pass, tunaweza kuzungumza ni pasi zisizopungua 38. Mzungu huyo huyo aliweza kutengeneza nafasi tatu, lakini maana katika nafasi hizo tatu, nafasi mbili tu pekee ndizo zilizoenda nje ya lango, lakini nafasi moja ilifanikiwa kugonga mtamba wa panya. Hizi ni details tu nakupa za mzungu. Nimeangalia mchezo kati ya Asante Kotoko, performance yake nimeiona, performance yake ni kubwa kweli kweli. Nimeiangalia mchezo dhidi ya Al Hilal, nimeiona performance yake ni kubwa kweli kweli. Huyo ndio mzungu DG Dejan. Bwana, Simba hawana kazi ndogo, Simba hawana shughuli ndogo, Simba hawana dogo. Simba wanafanya makubwa sana katika ardhi hii ya Tanzania. Wapo wengine wazungu, lakini mzungu huyo bwana anaimba na mzungu wa tofauti kabisa katika uongozi wa klabu ya soka ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Ikumbukwe siku ya Jumamosi tarehe 3 ndo naizungumzia hapa, mzungu DG Dejan atashuka tena dimbani katika dimba la Benjamin William Mkapa kukamilisha ile ratiba ya michezo mitatu. Leta mzungu, na mzungu ameonekana kweli kweli. Huyu ndo mzungu bwana. Huyu ndo mzungu wa Simba brother, mzungu kutokea Serbia, anaupiga mwingi kweli kweli kama unavyomuona hapo. Amecheza vingi sana. Ngoja nakupa takwimu za mzungu DG Dejan. Amecheza katika ligi kuu ya NBC Premier League, amecheza michezo miwili. NBC Premier League amecheza misimu miwili, amecheza raundi mbili. Nakupa takwimu za mzungu. Hapa namzungumzia DG Dejan kwanza. Halafu katika michezo miwili aliocheza, amecheza takriban dakika 45. Mzungu ametoa pasi, clear pass zisizopungua 17. Mzungu ametoa pasi, access pass. Hapa nazungumzia pasi zilizoharibika, ametoa pasi 11. Mzungu huyo huyo DG Dejan unayemwona hapo amepiga mpira mwingi sana. Mzungu huyo huyo aliwakandamiza Kagera Sugar baada kama kuwadanganya mabeki kugeukia kushoto, kumbe mwamba aka turn right, halafu akaenda kukunya mkwaju mmoja kweli kweli pale katika vile viwanja. Huyu ndo mzungu ambaye ninayemzungumzia mimi. Huyu mzungu anaupiga mwingi sana. Mzungu anapiga mwingi sana. Lakini bwana, mimi ngoja nikujulishe tu mambo mengi sana yanahusiana na mzungu DG Dejan. Huyu ni fundi kweli kweli kutoka Serbia. Amecheza klabu nyingi sana za barani Ulaya. Hapa nitaizungumzia Partizan inayoshiriki ligi kuu ya nchini Serbia, lakini haikufanikiwa Kushiriki michuano mikubwa barani Ulaya maarufu kama UEFA Champions League. Nakupa historia ya mzungu bado. Mzungu pia huyo huyo unayemwona hapo amecheza ligi kuu na kuweza kuchukua kiatu 2008 katika ligi kuu ya nchini Serbia. Hapa naizungumzia akiwa na klabu yake ya soka ya Partizan. Huyo ndo ninayemzungumzia mzungu ninayemfahamu mimi. Lakini pia vile vile bado nataka nikujuze kuhusiana na mzungu. Mzungu amekuja katika ardhi ya Tanzania. Watu wengi wakimuona mzungu ni kama hakuna kitu. Watu wengi wakimuona mzungu ni kama si mtu yeyote, lakini mzungu tangu leo hii siku alipofunga siku ya Kagera Sugar ndio tunamuona mzungu. Thamani ya mzungu iko wapi katika ardhi ya Tanzania? Hapa ndipo tutakapogundua leta mzungu, leta mzungu, leta mzungu. Ahmed Ally hakukosea kufanya chochote kile katika ardhi ya Tanzania. Mengi sana tutakujuza, mengi sana tutakuhabarisha, mengi sana utayajua kwa kupitia kwetu sisi. The only one kwa mashabiki wa NBC ni sisi hapa penyewe unapoangalia hii TV yako pendwa kabisa unayoiona hapa. Wecha kufanya tu kigonge kile kiarama kile, alafu utakuwa wa kwanza kupata notification zote zinazojiri ndani ya channel yetu. Sisi tutakujuza mengi sana yanayojiri na yanahusiana kabisa na swala zima la michezo. Unajua tarehe 3 kuna nini wewe? Unajua tarehe 6 kuna nini wewe? Unajua tarehe 11 kuna nini wewe? Unajua tarehe 13 kuna nini wewe katika ardhi ya Tanzania? Hatuwezi kukupa maudambo yote. Wecha kufanya tu, tega sikio, tega tarehe, alafu yote hayo tutakujuza kupitia tarehe 6 tutakufahamisha, tarehe 11 tutakufahamisha, tarehe 13 tutakufahamisha. Usisahau tarehe 3. E bwana, nikujuze tu labda hiki dondo dondo na kupa za chini, chukua. Tarehe 3 usiku wa saa 5 kuelekea majira ya saa 6 pambano la ngumi litaendelea pale nchini Liverpool. Sisi tutakuwepo pale kukuhabarisha, lakini unataka kufahamu gani yanahusiana kabisa na mtwanga ngumi? Usimzungumzie mtu yoyote, namzungumzia Hassan Mwakinyo, mzee wa knockout. Akikupiga left anakupiga right, chali knockout. Wajumba tumechukua medali, tunarudi zetu ardhini ya Tanzania.
Ishia hivi. Target ya mwalimu kwanza kuijua Simba Sports tunapenda mpira wa aina gani na wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wa aina gani. Kuna ile mikataba ambayo iliingia nayo ile na uongozi wetu ule kwamba mataji yale yarudi rudi na nini na nini. Sasa hii kazi yake kubwa sana alikuwepo ni kuwaforce wachezaji kujua ule mfumo ambao yeye anataka endane nao na isitoshe apate yale mataji ambaye ameahidiana nao na viongozi. Kwa hiyo ndio maana utakuta tunawashukuru sana ile hali, ujirani wao, mapenzi yao kwetu sisi na ubora wetu wa Simba Sports. Kazi kubwa sana imefanywa sana na mwekezaji wetu, CEO wetu Babla Gonzales Madigiri. Ukija kuangalia Try Again Master Plan ambaye mimi nasema ule pacha wake na marehemu Hans Poppe. Try Again uko vizuri mno, juhudi zao na maarifa yao nafikiri si unajua tena CAF sisi ukiangalia Afrika Mashariki na Kati, timu inayojulikana sasa hivi ni Simba Sports. Hata FIFA wenyewe vile vile, hata ukienda kwenye kabati la yule rais wa FIFA utakuta jezi yetu sisi Simba Sports. Kwa hiyo hawa jamaa wa Sudani katika kuangalia Afrika Mashariki na Kati ni timu gani ambayo labda katika mashindano yetu kidogo katika urafiki na ubinadamu na undugu, timu gani tuite, ndio kaona watuite sisi Simba Sports, wazee wa pila biliani pila Zuchu kakaangu.
Sawa, mechi zile za kirafiki ni kama mnafanya vizuri, lakini mkija hapa hali inakuwa ngumu. Shida ni nini mzee wa pasi milioni? Kwa sababu ile pre-season mlionyesha kama mna umwamba, lakini mkafika hapa mambo akasi mambo.
Haya, inategemea. Unajua sisi target yetu kubwa sana kwenye kombe la Afrika na wale tunaocheza nao ndio wale tutakayekutana nao katika kombe la Afrika. Kwa hiyo ule mfumo wa wenzetu wanaocheza kule na sisi tunavyocheza ndio vile vitu ambavyo vinavyotakiwa Afrika. Lakini sasa wewe mwenyewe nafikiri hapa unaona mpira wetu jinsi tunavyocheza hata kwenye ligi yetu, mlango wa watu kupitia utakuta watu wapitie huku, watu wanaruka ukuta, wanapita milango tofauti tofauti.
Nani anaruka ukuta mzee?
Mshamba elewi, lakini ndio hivyo nishasema. Nafikiri mwenye macho ambaye kutazama, mwenye masikio ambaye kusikia, mwenye kila mtu tunaona timu kubwa kama ile mlango wa kupitia imeuona, lakini kwa imani zao wenyewe wakapita mlango wanaojua. Lakini mimi vile vitu kama vile mara nyingi huwa sivisadiki sana, wanaangalia pira kwenye pitch pale iko vipi vipi. Wale walituini tu ile sabu tu walifanya mwalimu wetu ni mgeni akujua, ndio ile waliokota dodo uani kakaangu.
Sasa nataka nikupe wachezaji kama watatu au wanne, labda ongeza kwa tamani. Nimweke Aziz Ki, Bigirimana, Joyce Lomalisa na Bernard Morrison. Ungetamani kati ya wachezaji wanne nichagulie wawili tu ambao the best kwako.
Kwa timu yetu ya Simba Sports kwa sasa hivi hapo hamna hata mmoja mwenye nafasi.